There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good, wonderful people. Good morning. Mumeamka vipi? Mimi nimeamka salama na ninashukuru Mungu kwa sababu amenilinda mpaka wakati huu. My people, there is something here ambacho ni lazima tuweze kusemezana vizuri. Ni lazima tuweze kusemezana in a language that each and every person anaweza akaelewa. My people, yesterday tumeangalia yale yenye yamejiri yote, kile chenye kimefanyika sisi sote tumeiona and we have witnessed it. So ukiangalia huyu Taridi ambaye alikuja kwa Senior Dave akisema yeye ni mamake maid wa Senior Dave. Hapo ndio nataka tuangalie, manake there is a secret which is between here and there is something which is happening ambacho hata Senior Dave bado hakuwa amejua ni nini ambacho kinafanyika. So iko hivi my friends, that lady alikuja vizuri akisema yeye ni mamake huyo maid wa Senior Dave, lakini later on wakati mambo yameendelea kuprogress mpaka the end, amemalizia kumpa sumu yule maid wa Senior Dave. Hey. Hapo sasa ndio nataka tufungue masikio yetu, tufungue akili zetu, tuweze kuelewa ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. And my people, kabla hatujaweza kuendelea kuzungumza, ninakuomba weka like kwa hii video and please good people subscribe kama hujasubscribe kwenye Amanya Media. So my people, mimi nilikuwa nimeangalia that lady na mapema na nikawa nimemshuku, nikaona huyu hawezi akawa mtu mzuri kwa Senior Dave, na nilimzungumzia mapema sana, hata kabla mtu yeyote yule afikirie ni nini ambacho kinaendelea or what is the secret between this lady and msichana mfanyikazi wa Senior Dave. And my people, kama unaweza ukaangalia that trend ambaye ametumia to come with a drink, that is exactly story ambayo Charles alikuwa ameifanya previously. And kitu ambacho kiko hapa my people ni hivi: huyu mwanamke ambaye amekuja na sumu akiwa ameweka kwa soda, sio dadake huyu maid wa Senior Dave. Hiyo ndio kitu nataka unielewe kuanzia mapema, maana alimsema kama ni dadake, lakini sio dadake. Hapo ndio nataka tuelezane vizuri. Umewahi realize mchawi anaweza akajigeuza akajiweka in an image ya mtu mwingine? Kama umewahi ona movie zingine zikiact kama hivyo, then let me tell you my people, it's a reality. Witches, wachawi, they can do some mysterious things like this. Huyu ni Mavingumu ambaye alienda akaingia in the image ya dadake huyu mfanyikazi wa Senior Dave. Ndo nataka tuelezane vizuri. Mavingumu alipoingia in the image of dadake, akawa amekuja with some clothes, na hizi clothes, hizi garment zilikuwa zimetengenezwa special ili kukuja kumconfuse this maid of Senior Dave. That is why the first thing ambacho yule mwanamke alifanya alipoingia kukutana na yule maid wa Senior Dave ni ku make sure amechange Amevaa zile nguo ambazo amemletea. And for sure, my people, that maid of Senior Dave was not comfortable in those clothes. Kama uliangalia vizuri na inaonyesha kweli si kitu chenye amezoea kuvaa. You know, my people, there are some people ambao utapata amezoea kuvalia nguo fupi fupi, nguo zimemfika huku kwa mapacha, lakini hana shida, atakaa tu comfortable, manake that is the dressing code ambaye amezoea and is used to that. Lakini kama ulikuwa unamwangalia huyu maid wa Senior Dave, alikuwa akikaa kidogo anafuruta nguo chini, akikaa kidogo anafuruta nguo chini, akikaa kidogo anafuruta nguo huko kwa nyonyo, anataka kufunika, maana ana feel sio zile vitu zenye amezoea kuvalia. Lakini the confusion of the mind ndio ilimfanya, na alipoona that lady amekuja, akaona ni dadake, akawa amemkimbilia ni dadake. Dadake kilicho alichofanya cha kwanza, badilisha nguo, kavaa nguo ingine, akawa confused totally. Ndio sasa akawa anaona yale mambo ambayo nilikuwa nawaelezea yesterday. Yani it's as if hawa watu walikuwa wamekaa wakapanga kile kitu ambacho wakifanye wamfanyie Senior Dave. Ndio sasa ikafikia hapo. Maana yesterday I was telling you people, haya mambo ambayo yanafanyika sasa hivi kwa Senior Dave, it's as if ni kitu ambacho hao watu wawili wamekaa wakapanga na wakaagree, wakasema tutafanya hivi hivi na hivi. But it was not like that, my friends. It's an influence of that cloth ambaye alivaa, ikawa imeleta the confusion na ile mambo ya kishirikina ambayo ile nguo ilikuwa imefanyiwa. That is the secret that was behind those clothes. And my people, mumekuja kuona at the end yule mwenye amejiita dadake maid wa Senior Dave amemalizia kumletea soda, na hiyo soda imemaliza kumuua yule msichana. Aidha ni kumuua, hatujaona kama amekufa ama nini, lakini amekaa amepoa, ametokwa na nyote kwa mdomo kwa sababu amekunywa ile soda. My people, that lady ambaye amekuja kwa Senior Dave eti ni mamake maid wa Senior Dave, ni mtu ambao wamefahamiana vizuri na Charles. Ni mtu ambaye wanatuma wakitaka kufacilitate their missions, ni mtu ambaye wanamtumia katika kufacilitate their missions. Manake ukiangalia hata kutoka nyuma, there is somewhere hata Senior Dave mwenyewe ametumia ladies kufacilitate mission zake. So kwa kawaida hata kwa serikali, by the way, wakitaka kufanyia mtu fulani uchunguzi huwa wanamtumia mwanamke. Inakuwa rahisi sana kufanya kile ambacho walikikusudia. So hata hawa pia akina Bravo wakiwa na Mavingumu na Charles, they have used this lady ili waweze kufulfill kile ambacho wanakitaka ndani ya Senior Dave. And they have done it. Maana haja yao ilikuwa wakimletea sumu yule msichana hafii kwa Senior Dave, halafu watatokelezea waanze kusema Senior Dave ameua. That is what they want to do. Hizi zote zenye unaona zinafanyika ni macrisis ambayo yanatafutiwa Senior Dave. Sasa utaona kesho na kesho kutwa OCS na Kibet wakianza kukimbia kuja kwa Senior Dave wakimwambia that Senior Dave, you have killed, uko na kesi ya kuua. Ama kama yule msichana ataokolewa asife, watamwanza kumwambia uko na kesi ya kuattempt the murder, you have attempted to kill. Utawaona kesho na kesho kutwa, manake mbinu zao zote ni kutaka kumharibia Senior Dave, and that is what they want to do. So my people, It's high time for us to pray for Senior Dave. Manake yale yenye hawa majamaa wameandaa ni mambo makubwa. But I know they will not succeed because we have our God who stand with us all the time. And we know he will stand with Senior Dave. Wafanye nini? Warukeruke juu, waende sijui wapi, they will pay for it. I thank Senior Dave maana that lady alipoona yule maid wa Senior Dave ameanguka kwa kiti, ametokwa nyote, he was almost escaping. Ameshikilia mlango, anafungua, anataka kutoroka na anataka kutoroka na laptop ya Senior Dave. Hey. Lakini nashukuru Senior Dave maana amemshika mbio na akamrudisha ndani. She will face the music, my people. Yote yanapoendelea kuja na kuletea hapa ndani ya Manya Media. So my people, subscribe kama hujafanya hivyo. And again, let's continue praying for Senior Dave. Mungu awabariki, tukutane on the other video. I love you people.